Wachezaji hao kapteni wao alikuwa mzee wetu Tenga ambaye jana alikuwepo. Nitumie fursa hii kuwaomba wachezaji wote ambao jana hamkupata nafasi ya kufika Ikulu, ujumbe wenu umefika na ujumbe wenu unafanyiwa kazi, na ukishatuma ujumbe unatulia kusubiri majibu. Kwa hiyo niwaombe tutulie hapo tulipo, na sisi tunatambua mchango wenu, hakika tutafanyia kazi na mamlaka husika zimeshakwisha kusikia. Hakuna sababu ya kuwa na hofu wale wachezaji wote wa zamani wale 9 ambao jana hamkupata nafasi ya kuungana na Mheshimiwa Rais pale Ikulu. Na mkumbuke ya kwamba rais wetu ni mpenda kusema ukweli, na jana alisema ukweli ya kwamba alikuwa hana mpango kabisa, alishapoteza matumaini. Kwa hiyo hata baada ya ushindi inawezekana mambo mengine yote, wengine labda hamkuwa mnapatikana kwenye simu, yako mambo mengi, lakini na uhakika kwamba maadamu ujumbe umeufikisha, basi na mimi nikiwa mkuu wa mkoa nayemwakilisha kiongozi wetu, nataka kuhakikishia kwamba ujumbe wenu umefika na unafanyiwa kazi, na mtulie, mtapata majibu yenu kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais wa TFF, niendelee kuchukua fursa hii sasa kumuita kijana wangu ambaye amekuwa ni hamasa mkubwa katika hamasa na kuja mpaka Dar es Salaam. Najua wako watu wengi wamesafiri kutoka mbali wamekuja Dar es Salaam, lakini yeye kwa aina yake amenimpress mimi na uhakika ameimpress Watanzania wengi, na namtumia kama mfano kwa sababu najua wako wazalendo wengi ambao wamefanya mambo mengi, lakini huyu mimi na kamati yangu tunamtambua kama miongoni mwa wazalendo vijana walioamua kufanya jambo la kizalendo, na najua tutawapata wengi katika timu ya Twiga inayocheza tarehe 5. Najua watapatikana wengi tutakapoanza mashindano yetu ya AFCON Under 17 inayofanyika kuanzia tarehe 14. Najua tutawapata wengi katika safari yetu ya kwenda Misri, na tutawapata wengi katika safari yetu ya kwenda Brazil. Lakini yote haya ni mambo mema. Kwa hiyo karibu na ule mzigo wangu naomba niweze kumkabidhi. Njoo tu hapa. Pita kwa huko. Salimia kwanza umetokea wapi na nini, alafu ndio tukupe ukabidhi.
Mimi nasema asante sana mheshimiwa, asante sana. Mara kwanza mimi nilikuwa naangalia katika Instagram, sikuona kama vile inaweza kuwa kubwa kiasi hichi. Kwa sababu kuna kipindi nishawahi kuishi Dar es Salaam hapa. Lakini mambo nikaamua kwenda nyumbani kwenda kufanya shughuli zangu nyingine. Na hapo tayari nilikuwa nina kama vile mwezi niko nimerudi nyumbani nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo hata ile nauli ya kusema kwamba nirudishe sikuwa nayo. Hata nyumbani napoishi sikuweza kuwaambia kwamba naenda kufanya hichi, maana ningejua tu wasingeweza kunikubalia, mbali na kwamba ni utamaduni wa Manyara. Nilichofanya niliondoka. Nikaondoka, sikuwa na nauli moja kwa moja. Niliungaunga, lakini nashukuru mpaka nimefika hapa, nilianza kuonekana kama kichaa mtaani.
Asimulia safari yako mpaka kufika hapa.
Nilitoka kutoka pale kwetu Haydom mpaka uende Kateshi. Kateshi ndio uweze kupata magari ya kuja huku. Kutoka Kateshi ndio kidogo hapo kuna magari ambayo kidogo ya kuja huku. Mimi sikuwa na nauli ya moja kwa moja. Ililazimu niombe katika malori. Unaomba lori moja kwenda lori nyingine. Nakumbuka nilipata lori mbili, moja ilinichukua kaje kaniacha ni karibu sikumbuki sehemu. Gari nyingine ndo kaje kanileta kaje kanishusha Mbezi. Kwa Mbezi pale ni Dar es Salaam unapofahamu. Nikaanza safari yangu na bango langu. Nilipita japokuwa kila ninapopita wananiambia hii itakuwa ni kichaa. Magari mengine daladala walikuwa wanakataa kunibeba. Nikitembea nikifikia sehemu naona hapa hakuna watu, nikiwasimamisha wanakimbiza kabisa. Mpaka inabidi kumwomba mtu kwamba naomba unisimamishie ili nipande. Kwa hiyo mtu anasimamisha kama anasimamisha yeye, mimi nawahi kupanda. Wananisukuma, tunabidi tusukumane. Naambia mimi sio kichaa, wewe niruhusu tu. Wengine nikionyesha bango wanasoma, wanasema huyu ameshapiga hela yake huyu. Wakati nilikuwa sikuwa hata na hela. Nilichofanya mimi ni kushiriki tu, kwa sababu niliwafuatilia sana nyinyi wawili. Nilikuwa nikiangalia sana katika Instagram mnaongea kuhamasisha. Mimi muda mwingi nilikuwa nikilaumu kwamba kwa nini Taifa Stars haishindi. Nilikuwa nalaumu sana. Lakini nikasema mimi nishawahi kwenda kiwanjani, sijawahi kwenda. Hata kipindi niko hapa Dar es Salaam sijawahi kwenda hata siku moja.
Nikasema inawezekana mimi ndio nafanya Taifa Stars ishinde. Hebu ngoja mimi niende. Nikahamasisha kutembea barabarani, nikasema watakao kuja watakuja. Sitaki mtu asijue afanyaje, watakao kuja wamekuja, watakaoacha wameacha, lakini najua watu watakuwa wameona. Nikaamua nikivaa nguo za kawaida hizi hamna mtu ambaye angeniangalia. Huu ni kabila ambalo linapatikana Manyara, wanavaa hivi. Wahadzabe. Wahadzabe na Wasandawe. Nikasema hivi hivi, kwa ambaye ataniona mimi ni kichaa, lakini ujumbe lazima ufike. Nikazunguka, nimepita Kariakoo, nimepita Posta, nimepita sijui Makumbusho, sijui Mwenge, kila sehemu nimepita. Wengine kichaa hivyo hivyo wananiita, wanasema bangi, anaendelea kuzunguka. Nashukuru sana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja na magari yao, nikitembea wanasimama, wananipa 2000, wananiambia shika hii hapa, wananiambia nakubali, wananipa 2000. Wengine wanakuja wanataka kupiga picha na mimi, wananipa 1000. Hiyo sikuwaomba, ni mtu tukishapiga tu anasema wewe ni mzalendo, chukua hii. Wengine walikuwa wanaitana, nilipita sehemu wanapouza samaki, wakaitana wale wakamwambia huyu sa mzalendo. Kwa wengine wanajiuliza hawajui ni kabila gani, hawajui. Nikaanza hivyo tena kuelezea, kufanya kama vile utalii sasa, nini nani wa utalii, kwamba utalii hii wanavaa kabila sehemu fulani. Wengine ningepita wananiita Masai, naenda. Kuna wengine sana wanakuwa wananiambia nimeuka. Niambia huyu ameuka, huyu ni bangi hizi. Nashukuru kwa picha ambazo alikuwa ananipiga mpaka mheshimiwa zipata. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana sana, nashukuru. Mimi sikuweza kutegemea kama inaweza kuwa kubwa kiasi hichi. Yaani hata sikuweza kufikiria kwamba inaweza ikawa ni hivi. Yaani nashukuru, namshukuru Mungu, nashukuru sana, nashukuru, nashukuru. Asante.
Sasa kupitia huyu tumeona sisi kama kamati tumtambue kama miongoni mwa wazalendo, lakini kwa idea yake aliyokuja nayo mashindano yetu Mheshimiwa Rais wa TFF ya AFCON Under 17 yanayotegemewa kuanza tarehe 14 katika mkoa wa Dar es Salaam, tutawaomba vijana wa makabila yote kutengeneza namna ya muonekano wa kabila lako na kuwa sehemu ya hamasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Manake kwenye barabarani, kwenye maeneo ya makutano, tunahitaji kuona vijana wazalendo kama huyu, ambaye si tu kwamba ataonyesha uzalendo wake kwa ajili ya mashindano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 17, lakini pia atakuwa anatangaza na kuonyesha utamaduni wetu tuliokuwa nao. Na kwa kusema haya, ninaamini ya kwamba hamasa ya 2019 mwezi wa 4 tarehe 14 itakuwa ni kubwa zaidi na kuhakikisha vijana wetu wanafuzu na hatimaye wanaingia katika kombe la dunia na tunawasindikiza siku moja kwenda Brazil. Haya ndio mafanikio tunayotamani na kuyaomba. Sasa sio nimkabidhie hapa au nimkabidhie wapi? Hapa hapa. Basi.
Kuongezea tu, nimeambiwa hapa kuna panya road. Mimi ni mzima sana kuchezea hii fimbo yangu. Naweza kukata mtu shingo.
Hebu ongea hapa kusikie basi.
Panya road, ni wataarifu tu kwamba mimi ni mzima sana kuchezea hii fimbo yangu, nitamkata mtu shingo.
Tafasiri yake kwamba haibiwi mtu hapa. Basi nakushukuru sana, na Mheshimiwa Rais wa TFF amesema atampa mpira, atapewa na jezi, atakapokuwa anakwenda nyumbani kule ataenda yuko vizuri, lakini kuna baadhi ya watu wengine wakawa wananiambia wanaangalia namna gani ya kufanya, kwa sababu wamekuwa so impressed kama ambavyo sisi kamati tumenufaika au tumefurahia na uwepo wake. Baada ya kusema hayo, naomba sasa Mheshimiwa Rais wa TFF na kiongozi wetu katibu, kama kuna jambo lolote lilobaki, lakini matumaini yangu ya kwamba kwa upande wetu tumefanya kile ambacho tulitakiwa, na na uhakika ya kwamba tukipata vijana wengi wa namna hii watakaopita kwa kuonyesha mavazi ya utamaduni wa makabila waliotokea, hamasa itakuwa ni kubwa sana, na huyo amekuwa ni mfano mzuri, na mimi na uhakika wa kwamba tutafanya vizuri na hatimaye tutajivunia taifa letu Tanzania. Kauli mbiu yetu ambayo nimeiona juzi sehemu jana, nafikiri kwa kakaangu Michuzi, Rais wangu ni Dr. John Pombe Magufuli, taifa langu ni Tanzania na timu yangu ni Taifa Stars, na mimi ndio mkuu wenu wa mkoa.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Ndugu zangu wana